Haliwi. Hata wanadamu na majini watakeliwe, basi hilo haliwezekani likawa, wakati yeye keshasema lisiwe. Na hata wanadamu na majini wote watake jambo lisiwe, wakati Allah keshasema liwe, basi litakuwa. Sasa ndugu zangu na wazee wangu, huyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ndo aliotukusanyisha hapa. Allah Subhanahu wa Ta'ala ndo aliotukutanisha hapa, mweza wa kila kitu, mfanyaji wa kila kitu. Na kuna wengine sasa ndio wako uwanja mpira hapo, kuna wengine wako hospitalini sasa hivi, kuna wengine wako magerezani sasa hivi. Yaani Allah anawakusanya watu pahala tofauti tofauti, lakini mapenzi ya Allah kwetu katukushanya katika kikao kitukufu, kikao bora kuliko vikao vyote katika dunia, kikao chenye thamani kubwa kuliko chochote kile. Laitani kama tungeonyeshwa thamani ya vikao hivi, basi nyoyo zisingeweza kustahimili, zingepasuka. Katika mafumo ya hadithi ya Bwana Yesu anasema asubuhi kidogo au jioni kwa ajili ya dini ni bora kuliko dunia na vyote vilivyokuwemo. Muda mdogo utiotumika katika dini ni bora kuliko dunia na vyote vilivyokuwemo. Sasa sisi Allah katupa taufiki hiyo kuja kufikiria roho ya ulimwengu. Mwanadamu anakuwa macho anayo, mikono anayo, miguu anayo, kila kitu anakuwa nacho, lakini kitoka roho anaitwa huyu maiti. Sasa roho ya dunia, roho ya dunia basi ni dini. Hii dunia isingeumbwa, mimi na wewe tusingeumbwa, isingeumbwa chochote kama sio dini. Kwa hiyo roho ya ulimwengu ni dini. Imekuja katika mfumo wa hadithi ya Bwana Mtume sala anasema, laitani katika hii dunia kungekosekana mtu anaotaja jina la Allah, Allah mwenye dini, basi Allah ingesimamisha kiyama. Lakini Allah iko tayari kuidumisha dunia kama kuna mtu mmoja, watu wote wafanye maasi, mtu mmoja tu awe analitaja jina la Allah, Allah mwenye dini, basi dunia itaendelea kuwepo. Leo Allah iko tayari kuidumisha dunia kama kuna mtu mmoja tu anamtaja yeye. Sasa leo ndio tumekusanyika hapa kwa ajili ya dini, jambo kubwa, lakini akilini, katika akili zetu halijaingia bado. Lakini jambo kubwa kufikiria dini, vipi itakuja katika maisha yangu, katika maisha ya familia yangu, katika maisha ya jirani zangu, katika maisha ya watu wa ulimwengu mzima. Haya mapungufu yote leo, hizi shida zote leo, haya matatizo yote leo, kuchukiana, kusemana, kuibiana, kudhulumiana, kila mabalaa yaliyokuwepo leo katika ulimwengu kwa sababu ya upungufu wa watu wa dini. Hakuna kingine. Na hata bado kama mapungufu haya yataendelea, basi itafika wakati mabalaa ndio atakayokuja zaidi, mashaka, shida, tabu. Ndio Allah sasa katika mwaya yote atakayeacha utajo wangu nitampa maisha ya nini? Maisha ya dhiki.